Yako mkononi, andika. Andika, mdhamini ni mtu anayesimama badala ya. Kwa tunaposema udhamini wa mdhamini kati ya mtu na mtu kimfumo, maana yake ni mtu anayesimama kati ya mtu na mtu kimfumo. Lengo la somo upate kutambua uwepo wa mdhamini kiroho anayesimama kati yako na mtu mwingine, ili umtumie akudhamini kiroho na kiuchumi, ili umtumie huyo akudhamini kiroho na kiuchumi. Zaburi 119 mstari wa 122. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema. Maana yake Kristo Yesu akikudhamini wewe na mimi tutapata mema. Zaburi 119 mstari wa 122. Angalia vizuri. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasimuonee. Maana yake Yesu Kristo, yeye aliye mdhamini wetu, akikudhamini hutapatwa na mabaya, bali utapatwa na mema. Utaniuliza, mchungaji, mema gani? Andika mema ya kwanza. Bwana atakupa mema kwa kukuletea lango la wokovu. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 19 hadi 20 kwenye kitabu chako ukurasa wa 3. Biblia inasema kwa kuwa katika yeye nani? Yesu Kristo, ilipendeza utimilifu wote ukae kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi ama vilivyo mbinguni. Kwa Yesu Kristo, yeye anaposimama kama mdhamini, jambo la kwanza anakuletea wokovu. Maana yake anakupatanisha wewe na Mungu kwa mema ambayo Yesu ameyaleta kama mdhamini. Kwa hatukuokolewa tupatwe na mabaya, tumeokolewa tule mema ya nchi. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema kwa maana hii Bwana aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, awe mdhamini kiagano, ili wote watakaompokea yeye wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Mema ya pili tunayoyapata kutoka kwa mdhamini wetu Yesu Kristo, analeta mema yanaitwa uponyaji. Yesu kama mdhamini anaposimama kukudhamini wewe ili upate mema, mema mojawapo ni kuponywa kwako magonjwa yote. Kitabu cha Zaburi 103 ule mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema akusamee maovu yako yote. Sema amina. La pili, akuponya magonjwa yako yote. Kwa wewe ambaye umeingia kwenye ibada hii, nataka nikueleze leo yuko mdhamini ambaye anakwenda kuachilia udhamini wake, magonjwa utaondoka nayo. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5 anasema hakika Yesu kama mdhamini ameyachukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu, amechukua magonjwa yetu, amechukua shida zetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Leo hautakufa kwa magonjwa, si kwa sababu magonjwa yaui unayemdhamini. Hata kama kuna magonjwa kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, yalimuua si nani, yakamuua na nani, wewe hautakufa, si kwa sababu nyingine. Unaye mdhamini wa agano, agano hilo sio la mauti, ni agano la uzima. Hosea 13:14. Mema ya tatu anasema nitakukomboa na nguvu za mauti. Kwa wale ambao tulikuwa na agano la mauti, Nataka nikwambie Yesu Kristo ndiye mdhamini dhidi ya maagano ya mauti. We baba, we mama, hata wachimbe kaburi asubuhi jioni, hatutakufa bali tunaishi kwa sababu tunaye mdhamini. Mema ya nne, Bwana umdhamini mtumishi wako ili apate mema. Jambo la nne, Bwana anakudhamini kwenye lango la uchumi. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema, maana mmejua neema ya Mungu ilivyokuwa kwa Kristo, jinsi alivyofanywa masikini kwa ajili yenu ili muwe matajiri. Inua mikono yako, sema, ee Yesu, uwe mdhamini wangu ili nipate mema. Wenye kiburi wasinionee, magonjwa yasinionee, umaskini usinionee. Piga makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu Kristo. Hapa Bwana anapokuwa mdhamini, haya mambo manne niliyoyataja kwenye kitabu chako, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4, ukurasa wa 5, ukurasa wa 6, ukurasa wa 7, ukurasa wa 8, yapo hapo. Ulimwengu wa roho wowote, uwe ni kwa Mungu ama kwa shetani, haufanyi kazi bila udhamini wa mdhamini. Kwa hiyo kila mtu lazima awe na mdhamini anayemdhamini. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa kama kuna ngome za maonezi, huwezi kuziangusha bila kuwa na mdhamini anayekudhamini. Usipambane na mifumo ya ulimwengu wa roho pasipokuwa na uhakika wa mdhamini uliye naye. Usipambane na mifumo ya ulimwengu wa roho pasipokuwa na uhakika wa mdhamini uliye naye kiroho. Kwa hiyo tafuta udhamini wa kiroho kabla ya kupigana vita vya kiroho ama vya kiuchumi. Twende Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17, mahali pale utamuona Goliath. Andika Goliath. Alikuwa na mdhamini wake anaitwa Dagoni, mungu wa Wafilisti. Mtu wa pili pale utamuona Daudi. Andika Daudi. Daudi alikuwa na mdhamini wake anaitwa Mungu aliye hai. Kabla Daudi na Goliath hawajapambana vita, kila mtu alimuita mdhamini wake. Andika hivyo. Goliath akasema, je, mimi ni mbwa hata unanijia na fimbo? Ukisoma mahali pale, Biblia inasema Goliath akamlaani Daudi kwa jina la miungu yake. Goliath pamoja na kumdharau Daudi, hakuanza kumrushia mkuki, alianza kumlaani, kumfunga. Goliath anamlaani, anamwambia leo nyama yako nitawapa ndege wa angani. Daudi naye akamlaani Goliath, akamwambia wewe unanijia kwa fumo na mkuki, mimi Daudi nakujia kwa jina la mdhamini wangu, leo anaitwa Bwana wa majeshi. Kwa huyu anataja Mungu wake na huyu anataja Mungu wake. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Sisi, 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 sio wao, tunalitaja jina la Bwana. Kwa vita ilipopangwa, Goliath alikuwa na silaha zake za kiroho. Silaha ya kwanza ya Goliath inaitwa mkuki, na silaha ya pili inaitwa upanga. Silaha za kiroho za Daudi, alikuwa na mawe matano laini na fimbo mkononi, akawa na kombeo. Daudi chini ya udhamini akawa na mawe matano. Jiwe la kwanza ni silaha inaitwa neno la Mungu.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano, andika. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano. Hapo mwanzo, mwanzo wa nini? Mwanzo wa biashara, mwanzo wa ndoa, mwanzo wa msimu, mwanzo wa maisha yako. Lazima liwepo neno linalosimamiwa na mdhamini wako. Lazima kuwepo neno, andika, lazima kuwepo neno ambalo mdhamini wako analisimamia kukudhamini. Yeremia 1:12. Bwana anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa maisha yako ili yathaminiwe, lazima kwanza yawe ndani ya neno. Naliangalia neno langu kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye huduma, Mungu analiangalia neno. Once hauna neno, una matatizo. Bwana analiangalia neno. Bwana analiangalia neno. Kila anayetaka Yesu amdhamini lazima uwe na neno unalosimamia ndani ya siku yako, ili Bwana anapoliangalia neno anageuka kuwa mdhamini wa neno lake. Kwa Mkristo lazima uwe na neno. Nataka kufanya biashara, neno linasemaje? Nataka Yesu awe mdhamini wa ndoa yangu, neno linasemaje? Nataka kusoma ni faulu, neno linasemaje? Lazima uwe na neno, lazima uwe na neno, nasisitiza uwe na neno. Ndio maana hapa nimesimama, nina neno litakaloongoza ibada ya leo na tutapata matokeo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa jiwe la pili alilokuwa nalo Daudi ili Bwana amdhamini linaitwa imani. Warumi 10:11. Imani yoyote chanzo chake ni kusikia. Kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Wakina Sauli waliposikia neno la Goliath wakaogopa. Lakini Daudi alipolisikia neno la Goliath akatiwa nguvu, akasema huyo ni nyama yangu leo. Imani yoyote huja kwa kusikia. Kwa ukisikia vibaya utaamini vibaya, na ukisikia vizuri utaamini vizuri. Ukitaka Yesu akudhamini, sikia neno lake. Goliath alisimama akasema, leo Wayahudi na wafinyanga, Sauli na wafalume wote, Sauli na askari wake wakakimbia. Daudi aliposikia akasema, ni nani huyo? Baba, mama, umesikia nini? Kuna watu walikuambia utaona, kuna watu walikuambia uolewi, kuna watu walikuambia uzai, kuna watu walikuambia uvuki. Leo tunawaambia tumesikia, tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Wanaingia uwanjani, tunaingia uwanjani. Wana neno, tuna neno. Watu wanaweza kusema vibaya juu yako, wewe unasemaje juu yako? Ukijiona tope unakuwa katope, lakini ukijiona dhahabu unakuwa dhahabu. Biblia inasema aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Weka makofi, mimi ni dhahabu. Neno ulilolisikia, haleluya, ndilo linalokujengea imani. Step 2, akaweka jiwe linaitwa imani. Waebrania 11:1, imani ilikuwa na uhakika katika kile unachokifanya. Imani ni kuwa na uhakika. Wakati mfalme Sauli anamwambia Daudi, wewe ni kijana mdogo tu, huwezi kupigana na Goliathi. Daudi alimwambia, nilipokuwa nachunga kondoo niliwahi kuua simba, nikaua dubu. Huyo Mfilisti asiyetahiriwa leo anaramba ardhi, kwa sababu Daudi ndani mwake alikuwa na moyo wa imani. Mama, baba, pokea moyo wa imani. Waliokuonea hata kama walikuwa warefu, leo wanashushwa kama papai. Nataka nikueleze, Daudi alipopimwa hakuenea.
Kaka yake anaitwa Eliabu alipomwambia, alipomwona Daudi, Daudi anasema, braza, nataka nikapambane na Goliati. Kaka yake akamwambia, nafahamu kiburi chako, nafahamu majivuno yako. Kuna watu mama, baba wanafikiria wewe huna cha maana. Nataka nikwambie cha maana ni Yesu uliye naye mdhamini wako. Hata kama watambui Yesu, maadamu anakutambua, by power, by force tunavuka. Hata kama hakuna mtu wa kutia moyo, jioni ya leo jitie moyo. Mama jitie moyo, baba jitie moyo, dada jitie moyo. Wakikuzomea wewe jipongeze, sema Yesu mdhamini wangu yupo. Biblia inasema Daudi alipoambiwa na kaka yake, braza anamwambia nafahamu kiburi chako. Biblia inasema Daudi akamwangalia braza, akajua braza kashakuwa braza, akageuka akamwendea mtu mwingine akamwambia yule Mfilisti anasemaje? Akaelezwa, akawaambia nipelekeni kwa mfalme. Daudi alipofika kwa mfalme, mfalme akamwangalia toka chini mpaka juu, akaona ni dogo, hana lolote. Daudi akamwambia mzee, ninakwenda kumshughulikia Goliati. Mfalme akamwambia Daudi, uwezi, wewe ni kijana tu, nami nataka nikwambie mama, baba, mtu asikudharau kwa sababu unayemdhamini. Impossible is possible, lisilowezekana litawezekana. Mwaka huu ni mwaka wa baraka kwako, hata kama walishakataa. Imeandikwa leo, manyonyo ya baraka yatakuwa kwako, manyonyo ya baraka yatakuwa kwa watoto wako, manyonyo ya baraka ndio mwaka wako. Piga makofi ya heshima kwa Kristo. Biblia inasema Mfalme Sauli akamwambia dogo yule ni komando, kwa sababu ni komando tukupe vitu vya upako. Akamwekea pale. Mfalme Sauli akamvisha mavazi, anamwambia nenda na haya. Kama mavazi ya vita yalikuwa yanasaidia, mbona makomando wake waliogopa? Daudi akavua yale mavazi, akavaa vazi lake. Na jioni ya leo hatutavaa kaniki, hatutavaa irizi, hatutavaa vitambaa, hatutavaa mafuta. Tunaye Yesu Kristo. Vazi letu ni vazi la wokovu. Tutashinda zaidi ya kushinda. Tembea na Yesu, acha kuokota vitu vya kuokota. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Daudi akavivua. Vilivyowasaidia wengine haviwezi kusaidia wewe. Kila udhamini una vazi lake. Kila agano la udhamini lina vazi lake. Ukienda kwa mababu na mabibi wanakaniki na vibuyu vyao. Ukienda kwa watu wa Mungu, kwa Yesu Kristo, tuna vazi linaitwa vazi ya wokovu lililochovya katika damu ya mwana kondoo. Limeandikwa mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Hilo ndilo tunalolivaa. Hatuvai kaniki tena, hatuvai hirizi tena, tumemvaa Yesu Kristo. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Hata ukizaa mtoto wakamwambia mfunge mavi ya tembo, waambie mimi namfunga mdhamini wangu anaitwa Yesu. Usije ukavaa mavazi ya watu wengine. Ezekieli 13:20. Bwana anasema niko kinyume na hirizi zenu. Ole wenu nyinyi wanawake mshonao hirizi na kuvaa hirizi. Bwana anasema yeye yuko kinyume na hirizi zenu. Biblia inasema basi Bwana Mungu asema hivi, we mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabirie juu yao useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao irizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vyao vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtawinda roho za watu wangu na kuhifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu wangu ambao haiwapasi kufa, na kuhifadhi hai roho za watu ambao imewapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha ilizi zenu ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu kama ndege. Halo. Nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Mstari wa 23. Basi kwa sababu hiyo nyinyi hamtatoa tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua mimi ndimi Bwana. Kama unanielewa sema amina. Kwa hawa watu walitumia ilizi, wakavaa ilizi kuwinda roho za watu, wakaua roho za watu, wakasababisha maafa. Daudi alibeba jiwe la tatu linaitwa maombi. Wakati anakwenda kumkabili Goliati, alikuwa anamuomba mdhamini. Anamwambia, mdhamini wangu, Bwana unidhamini katika vita hii. Goliati amevuma, Goliati anasikika. Twende Ayubu 17 mstari wa 3. Daudi anaomba mdhamini amdhamini. Ayubu 17 mstari wa 3. Anasema, nipe rehani basi, uwe zamana kwa ajili yangu kwako wewe mwenyewe. Kuna nani atakayeniwekea dhamana? Sema, he Bwana, uwe mdhamini wangu, uniwekee dhamana. Wakati Daudi anamwendea Goliath, mfalme alimwambia usiende, kaka yake amemwambia usiende, makomando alimwambia usiende, yeye akasema ninakwenda kwa jina la Bwana. Kwa hiyo dhamana yake ilikuwa ni kwa Bwana, sio kwa mfalme. Kwa kuna watu watakukataza usiokoke. Wanasema ukoo wetu hatuokoki, familia yetu hatuokoki, shauri yako ukiokoka. Nataka nikwambie, ukiokoka shauri haliwi la kwako, linakuwa la Bwana, linakuwa la Bwana, ndilo litakalosimama juu yako na familia yako. Hiyo ni Zaburi 33 mstari wa 10 na 11. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Baba, mama, usiogope wanaposema shauri yako. Watakwambia shauri yako. Sisi wenzako, sisi wenzako tunakwenda kwa babu, sisi wenzako tunatambika. Shauri yako, kwa sababu umekataa, kwa sababu ya mambo yako ya kirokorerokore. Zaburi ya 33 Biblia inasema Bwana huyabatilisha mashauri ya watu, huyatengua makusudi ya watu. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Leo pokea shauri la udhamini lisimame kwa ajili yako. Wakati wanasema shauri yako, wewe usitembee na shauri yako, tembea na shauri la Bwana. Tembea na shauri la Bwana, tembea na shauri la Bwana, tembea na shauri la Bwana. Usitembee na shauri la shangazi yako wala mjomba wako, tembea na shauri la Bwana. Andika, tembea na shauri la Bwana, sio la mjomba. Umekataa kuolewa, shauri yako. Umekataa kuja kutambika, shauri yako. Natangaza tena Zaburi ya 33 mstari wa 10 na 11. Usiogope neno shauri yako. Inua shauri la Bwana, unaye mdhamini wako, yeye atafanyika zamana. Adui aliyekwambia shauri yako anakwenda kuanguka. Kwa watu wakati wanasubiri, wanamsubiria Daudi apigwe mshale. Daudi anaendelea. Zaburi 2:8. Uniombe, haleluya, nami nitakupa. Daudi alikuwa ombi cheo. Daudi alikuwa naomba Mungu awe mdhamini wake. Anamwambia Bwana, nimeishika jina lako, nimeishika neno lako. Huyu Goliathi, huyu watu wote wanamuogopa. Kwenye biashara simamisha shauri la Mungu. Kwenye elimu za watoto wako simamisha shauri la Mungu. Shauri la Bwana likisimama linaondoa mashauri yote maovu. Kwa Daudi alipokuwa naomba, anamwambia Mungu, Ayubu 17:3, naomba niwekee dhamana. Jioni ya leo mwaka huu, Bwana akuwekee dhamana. Kwenye biashara akudhamini, kwenye eneo la ndoa akudhamini, kwenye eneo la elimu akuwekee dhamana, kwenye eneo la huduma akuwekee dhamana. Akikudhamini, nani atakudharau?
Mwambie Bwana, uwe mdhamini wangu, ninakushangilia wewe kwa sababu unazima vigeregere vya wachawi. Piga vigeregere kwa Kristo Yesu. Wale wanaokuzomea usiku wa manane wasipate nguvu. Biblia inasema oh rabakasakarabako, vigeregere na shangwe vinawapasa wanyofu wa moyo. Piga makofi na vigeregere na shangwe, ndivyo inavyowapasa nyumbani mwa Bwana. Hapa hakuna msiba, hapa kuna neno la ushindi. Yakamakama yakamakama. Piga makofi ya shangwe na vigeregere, mbingu zifurahi, Bwana afurahi. Piga vinanda vyako, piga vigeregere vyako kwa nyuzi 10, gonga vinanda kieleweke kwa Yesu. Jiwe la kwanza ni neno, jiwe la pili imani, jiwe la tatu maombi. Maombi yanatakiwa. Anasema Bwana, ni maombi, uwe mdhamini wangu. Ukiokoka ita mdhamini. Kwenye biashara ita mdhamini. Kwenye familia ita mdhamini. Kwenye asubuhi yako ita mdhamini akudhamini. Yeremia 33:3, mdhamini. Kwa jiwe la nne Daudi anabeba, anakwenda kupambana Goliath. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mdhamini wake anazo nguvu. Nyakati wa Kwanza 16:11. Kwa usije na manguvu yako ukategemea mdhamini anatumia nguvu zako. Mungu si mtu. Kwa unapokwenda unataka mdhamini akudhamini, ita na nguvu za mdhamini. Kwa wakati Daudi anapimwa anaonekana ni mtu mmoja choka mbaya. Kumbe Daudi ndani mwake anayo nguvu. Baba, mama, Mungu haokoi kwa kimo. Bwana haokoi kwa urefu. Bwana haokoi kwa nguvu za mwili. Mungu anazo nguvu zake. Na jioni ya leo pokea nguvu za Bwana zikudhamini mahali ambako watu wanatumia nguvu. Kama majini yana nguvu na Yesu anayo nguvu kuliko majini. Kila goti lazima lipigwe, kila ulimi lazima ukiri mbele ya Yesu Kristo, kwa sababu anazo nguvu. Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Yeye anazo nguvu, tena anakwenda kusaidia asubuhi na mapema. Daudi hakwenda kwa nguvu zake, alikwenda kwa nguvu za Bwana. Na wewe mwaka huu acha kutegemea nguvu zako mwenyewe. Kama unataka Mungu akudhamini kati ya mtu na mtu anayekuonea, ita nguvu zake. Matendo ya Mitume 1:8 utapokea nguvu. Bwana anawaambia msiondoke Yerusalemu, msiende kufanya biashara, msiende kulima, msiende kufuga mpaka kwanza mpokee nguvu. Naomba Bwana anipe nguvu leo ninaposimama, nisisimame mimi, nguvu ya Bwana itembee. Kila anayeingia akutane na nguvu, na leo kutana na nguvu za Bwana toka mahali pa juu. Nimeomba kwa ajili yako. Na leo natangaza, yuko dunamis, iko nguvu inakwenda kutembea. Kilichokufa kinakwenda kufuka, kilichozikwa kinakwenda kuinuka. Oh my God, Amos 9:11, Bwana atainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Bwana atainua biashara iliyoanguka. Bwana atainua ndoa iliyoanguka. Bwana atainua karama iliyoanguka. Bwana leo anakwenda kututembelea. Walikushusha, lakini leo kwa nguvu unakwenda kuinuka. Amos 9:11, nitainua tena. Kwa mdhamini anapokudhamini, anakudhamini kati ya watu wanaokushusha. Kitabu cha Mwanzo 37, walimshusha Yusufu kwenye shimo. Wakati na majira yalipowadia, aliibuliwa toka kwenye shimo kwenda kuwa waziri mkuu. Haijalishi nani kakushusha. Hata kama wachawi wamebeba jina lako, wameenda nalo kwa mganga wakakushusha, leo na mimi nimeenda jina lako mbele za Bwana mabwana, nitakufuata kwenye malango ulikowekwa. Leo hapana uganga, hapana uchawi kukaa juu yako, kukaa juu ya jina lako. Hiyo ni Hesabu 23:23. Tunatangaza uinuke na unakwenda kuinuka.
Hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga, hapana uchawi. Waliroga jina lako na bariki jina lako. Walizika jina lako na fufua jina lako. Walizika maisha yako na inua maisha yako. Walifuta jina lako na andika jina lako. Oh my God, ningekuwa wewe nimesema amina, kwa sababu jina lililofutwa leo linaandikwa, jina lililondolewa leo linainuliwa. Goliath akapigwa, akapigwa. Na jioni ya leo natangaza Goliath wako lazima apigwe, lazima apigwe, lazima apigwe. Nasema lazima apigwe. Walifuta maisha yako, wakayaondoa yasiwepo. Mdhamini, haleluya. Naongelea mdhamini leo anasimama kati yako na huyu aliyekufuta. Jiwe la tano linasimama kama sadaka. Zaburi 20 mstari wa 3 na wa 4 anasema Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabari dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 28 na 29 anasema mpeni Bwana Mungu utukufu enyi jamaa za watu. Kama unataka Yesu Kristo akudhamini, nenda na sadaka ya udhamini. Leteni sadaka mje mbele zangu, mwabuduni Bwana kwa utakatifu wake. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 16. Wamwendeao Bwana kama mdhamini wao wanakwenda na sadaka. Wana neno, wana imani, wana maombi, wana nguvu, wana sadaka. Na we baba uwe na neno. Nasema uwe na neno, uwe na imani, uwe na maombi, utake nguvu za Bwana, achilia na sadaka ya udhamini. Kwa Daudi alipoweka lile jiwe la tano linasimama kama sadaka inayonena. Waibrania 11:4, kwa imani Habili alitoa sadaka. Unataka ushindi, utolee sadaka. Unataka heshima, itolee sadaka. Unataka ndoa, itolee sadaka. Unataka cheo, toa sadaka. Unataka kuinuliwa, toa sadaka. Ikunenee, ikudhamini. Inaongea kwenye lango la ndoa. Una vita kati yako na mtu mwingine, toa sadaka ya udhamini, inaitwa Ebeneza. Walipotoa sadaka, adui akapigwa. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10, anachinja Samueli pale. Chochote unachokitaka ili Bwana akudhamini, iwepo sadaka. Ulimwengu wa roho unatumia sadaka, na ulimwengu wa roho wa giza unatumia sadaka vile vile. Mtu yoyote akitaka kuroge, afishe mambo yako, anakwenda kwa mganga. Kitu kimoja wapo anachotumia ni sadaka. Imeandikwa wapi? Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, Hesabu sura 25. Ni mwendo wa sadaka kwenda mbele. Mganga Balamu anamwambia Baraki, nenda kasimame karibu na sadaka yako. Angalia Hesabu 23 mstari wa kwanza. Simama karibu na sadaka. Balamu akamwambia Baraki, Baraki ni mfalme, nijengee hapa madhabahu 7, uniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Baraki akafanya kama Balamu mganga wa kienyeji alivyonena. Baraki na Balamu wakatoa sadaka ng'ombe mme mmoja mmoja na kondoo mme mmoja mmoja juu ya kila madhabahu. Balamu akamwambia Baraki, simama karibu na sadaka yako. Kwa unapokwenda kwenye vita vya kiroho, usisahau kusimama na sadaka yako mbele ya mdhamini wako. Iwe ni kwenye biashara, simama karibu na sadaka yako. Iwe ni kwenye huduma, simama karibu na sadaka yako. Iwe ni kwenye elimu, simama karibu na sadaka yako. Maelekezo ya mganga anakopi kutoka kwa Mungu. Asije mtu mbele zangu mikono mitupu. Ndio maana lazima ujituni kubadilika.
Unapoamka asubuhi kufungua malango ya siku, uwe na sadaka. Sadaka hata kama ni ndogo ni sadaka. Wengi wanaogopa kutoa sadaka kwa sababu ya kuwaza viwango. Nani kakwambia sadaka ya udhamini na kiwango? Kiwango unapima mwenyewe, unashindwaje? Aliyepewa vingi atadaiwa vingi, aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Unashindwa nini kuamka asubuhi na sadaka ya udhamini? Kwa shida sio sadaka, shida umuhimu wa kutoa sadaka hatuna. Katika bidhaa zinazouzwa kwenye malango kuna naudi, kuna na uvumba. Naongea na wewe unaishi Tanzania, kabla haujanukia kinukishe. Ninaongea na mwana wa Mungu ambaye mdhamini wake ni Yesu Kristo. Fungua lango lako la siku kwa sadaka. Ukishindwa kutoa sadaka, lango lako umelifunga mwenyewe. Ulimwengu wa roho ni halisi. Nenda kitabu cha Ezekieli 21:21 mpaka 23. Mfalme wa Babeli kabla hajakamata Israeli alianza kutoa sadaka. Alijenga madhabahu inaitwa njia panda, akaenda na vibuyu, akaenda na maini ya mnyama, akachinja, akatoa sadaka. Wenzetu wako kule wanaimba, aliwakamata kama kuku kwenye mdondo. Sadaka ya udhamini unapoipeleka kwa Yesu, maana yake unamuita. Ukishindwa kutoa sadaka, umeharibu kesho yako. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Anania na Safira walishindwa kutoa sadaka ya udhamini, wakaharibiwa completely. Kesho yao ikafutika kwa sababu ya kula sadaka pasipo Mungu kula sadaka. Usianze kula mapato. Kila riziki ambayo Mungu anakupa ndani mwake kuna sadaka, yawe ni madogo ama makubwa, ndani yake kuna sadaka ya Mungu. Usile sadaka ya Mungu. Aka dada, acha kula kama mchwa. Mungu akikupa, uko hapa unakutana na mtu anakuambia bwana, asa siku nyingi, anakuchomolea 10,000. Usianze kwenda kuibugia, anza kutoa cha Mungu. Wewe unapewaje 10,000? Umekuwa nani mpaka 10,000 ya bure? Kuna nini cha maana kama sio Mungu amenyosha mkono leo upate mlo wa mchana? Aliyesababisha mimi ni kuthamini ni Mungu. Kwa hata kama ni mwanao kakukumbuka, kakuletea soda moja, ndani ya soda kuna kizibo cha Mungu. Sasa we nenda kanywe, ifanye mjanja uone. Kuna mifumo mingine inaweza kuzuru. Jumanne iliyopita hapa niletewa jamaa mmoja toka Moshi hapa. Kaletwa nimuombee. Kisa kila kitu kigumu akipiti kooni. Kabla sijamuombea Bwana akaniambia mwambie ameenda Moshi huu mwezi wa 12, hakwenda. Wale Wachaga wanataka nyama, ye kaipiga mjini, wazee wakaambia hamna shida, tumekataa kuja, wakaziba koo, hakuna kinachoshuka mwanangu. Unanielewa? Kaja Jumanne iliyopita ile. Kwa nikamwambia wewe mambo mawili. Kwa sababu huna mdhamini wa upande huu. Mdhamini wako yuko Kishimundu. Sasa chagua uende Kishimundu ama uokoke. Lakini ukikaa hapa unataka ule nyama, wazee hawajara nyama, lazima uende Kishimundu ama uokoke. Na ukiokoka kalete mbuzi hapa. Mambo ya Walawi 17:7 anasema hamtaiapa majini wala mizimu sadaka, mtazileta kwa Mungu. Kwa kama kwenu kila mwaka ulitakiwa upeleke mbuzi Moshi, we mwezi wa 12 leta mbuzi kwa Bwana. Kuna shida gani? Kila mtu ana mdhamini wake. Lakini yule bwana Moshi hakwenda wala kanisani hakwenda. Wakaambia tulia wewe, wakamtia kwenye nani? Kwenye kikapu. Usipambane na mifumo ya kiroho kama una nguvu. Udhamini. Ndani ya udhamini kuna mfumo wa maisha. Udhamini wetu kiagano, ndani yake kuna mfumo wa maisha unaokudhamini kati ya mtu na mtu. Kwa ni lazima unufaike na udhamini wa mdhamini. Lazima unufaike. Wewe hapa ni mnufaikaji. Ni lazima unufaike. Kwa wewe kuokoka lazima unufaike.
Twende Isaya 38:14. Anasema kama mbayuwayu au korongo ndivyo nilivyolia, naliomboleza kama ua, macho yangu yamedhoofu kwa kutazama juu. E Bwana, nimeonewa, uwe mdhamini wangu. Na mikono yako juu. Sema, e Bwana, mimi nimeonewa, nawe leo uwe mdhamini wangu. Kwa Bwana akikudhamini, andika, Bwana akikudhamini anakomesha maonezi. Kwa ni lazima tumuombe Mungu awe mdhamini kwa lengo la kukomesha kila aina ya maonezi. Isaya 54:14. Utakuwa mbali na kuonewa, utathibitika katika haki. Sasa nitatoa mifano mitano afu namaliza. Mifano mitano, andika. Watu ambao Mungu aliwadhamini kati yao na watu wengine. Mfano wa kwanza ni mfano wa Ibrahim. Bwana alimdhamini Ibrahim alipokwenda katika nchi ya Misri. Bwana akasimama kama mdhamini kati ya Ibrahim na Farao. Mwanzo 12 mstari ule wa 10 hadi wa 20. Biblia inasema kukawepo na njaa, yani uhitaji wa kiuchumi. Ibrahimu akashuka kwenda Misri. Ibrahimu alipokwenda Misri alikwenda kutafuta uchumi, andika. Bwana akamdhamini Ibrahimu kwenye malango ya uchumi wa Misri. Ibrahimu hakwenda Misri kwenda kukaa, alikwenda kutafuta mali. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 20, anakwenda Misri kutafuta mali. Wamekuja Dar es Salaam kufanya nini? Kwa kama umekuja Dar es Salaam kutafuta mali, kwa sababu after all una kwenu, umetoka mkoani, umetoka kijijini kwenu ukaja mjini, hukuja hapa kuzurura, umekuja kutafuta mali. Lazima Bwana awe mdhamini wako upate mali. Usije ukasema oh, mimi kwetu da kuna muhe. Bwana sifiwe. Kila kabila Mungu aliwapa eneo lao. Narudia, kila kabila Mungu aliwapa eneo lao. Kwa tunatoka kwenye makabila yetu tunakwenda kwenye makabila mengine kwa lengo la kutafuta mali. Kwa hiyo sio kasahau ukakaa Dar es Salaam hapa una mali ukasema umefika. Kwa kuna watu hapa muendi likizo kwa sababu hamjapata mali. Na ukifika kijijini wanakuuliza umekuja namna gani, mweja mta. Kwa hiyo Ibrahimu akaenda Misri kutafuta mali. Kwa mali alikuwa nayo Farao. Ibrahimu hakuwa na mali. Farao ni mfumo wenye mali ndani lakini unaabudu mizimu. Farao ni mfumo uliobeba riziki lakini una mizimu ya kila aina. Kwa hiyo Ibrahim alipoingia Misri akamwambia Mungu, uwe mdhamini wangu, wenye kiburi wasije wakanionea. Zaburi 119 mstari wa 122, wenye kiburi wasije wakanionea, niko ugenini. Kwa anaomba Bwana awe mdhamini wake. Kwa baba, mama, unamhitaji Farao wako. Kwa kosa kubwa la wapendwa, wanapoteza focus, wanapoteza lengo lililowaleta ama lililompeleka kwenye kampuni fulani ama eneo fulani. Kwa kama Mungu amesema mali yako iko Morogoro, fahamu Morogoro kuna miungu. Ndiyo maana Bwana anajitambulisha kwako, anasema mimi ni Mungu wa miungu. Kama miungu haina madhara kwako, ikikuona inainama, ikikuona inatetemeka, shughulika na kilichokupeleka kwenye hilo eneo. Hujanielewa bado? Jaziba za kiroho mnakemea mpaka kina Farao. Farao akifa wafa.
Farao alipokufa Israeli wakateswa. Kwa aliyekuwa anawatendea mema ni Farao. Farao ni mfumo, Farao sio mtu. Narudia tena, sio kila mfuga majini ni adui yako. Narudia tena, si kila mshirikina ni adui yako. Mwingine ni mteja wako, kwa sababu hata wewe umeokolewa ukiwa bado mshirikina. Injili ilikufuata kwenye mlango na bonge la ilizi, ikapigwa ikapigwa, ulipoiva ndo kalishusha. Kwa hiyo ni mteja. Naongea naye wafanya biashara, kama unataka kufanya biashara bila washirikina, nenda mbinguni, ndio hakuna mshirikina. Naongea nawe, kama unataka kufanya biashara bila washirikina, nenda mbinguni. Ukitaka ufanye biashara katikati ya washirikina, uwe na mdhamini. Sasa wengine kwa kutokuelewa, kwa kukosa maarifa, kwa nini mimi niko Dar es Salaam, niko kwenye kiwanda hiki, nipo kwenye kampuni hii, nipo kwenye shirika hii, tangu asubuhi mpaka jioni napambana na watu, halafu naomba na hawafi, ndio wanapanda na vyeo. Anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Mchungaji, mimi naacha kazi, kwenda wapi? Pale pale ofisini bwana mchungaji, pale ofisini kila mwezi wanachinja. Ala. Kama mdhamini wao anataka wamchinjie, watamchinjia. Wao wanachinja, wewe unaye damu ya Yesu katikati yao, chukua chako mapema. Naongea na wewe. Ibrahimu akaenda Misri akapata mali. Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kama Yerusalemu mpya haijashuka, bado kuna Yerusalemu ya zamani. Katikati yao tutapita, katikati yao, katikati yao tutapata mali, katikati yao tutafanya biashara. Maadamu hawana madhara kwetu, tunaye mdhamini. Kamata mali yako, songa mbele kwa jina la Yesu. Unaenda kuhubiri kwenye kijiji kina mifumo wako, akina Farao wanamiliki watu. Kwa hiyo Ibrahimu hapa anapata mali. Isaya 60:11, andika. Bwana anasema na malango yako yawe wazi daima, ili watu wa mataifa, ili watu wa mataifa, sema watu wa mataifa, watu wa mataifa, watu wa mataifa wakuletee utajiri. Kwa utajiri wako upo kwa watu wa mataifa. Once unawalaani, once unawazika, utafilisika. Maadamu hawakurogi, kamata chako mapema. Farao akafanya Ibrahim baba yetu wa imani akawa tajiri. Kwa kati ya Ibrahim na Farao alikuwepo mdhamini anaitwa Mungu aliye hai. Kitabu cha Mwanzo 26, Mungu akamdhamini Isaka mwana wa Ibrahim, akawa mdhamini wake na watu wa Gerari. Gerari ni nchi. Gerari kuna hela. Gerari kuna maisha. Isaka hana maisha, ana njaa. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22. Bwana, Biblia inasema kukawepo na njaa tofauti na uhitaji wa kwanza. Mwanzo 26 1 mpaka 22. Isaka anakwenda Gerari. Alikuwa na mpango wa kwenda Misri, Bwana akamwambia usishuke. Maana yake si kila mji au si kila mji kuna hela yako. Lazima uende sawa sawa na mdhamini alikokusudia kudhamini. Usiende kila mji, usifanye kila biashara. Kuna biashara nyingine sio biashara yako. Weka hela uone. Mtu wa pili ni Isaka, Mwanzo 26. Bwana akamdhamini, angalia pale, akamwambia usishuke kwenda Misri, kaa Gerari. Gerari kuna njaa. Mungu anamwambia kaa katikati ya njaa, kuna chakula chako. Mpango wa Isaka ni kwenda Misri, mpango wa Mungu akae Gerari. Mdhamini akikudhamini, andika, anakupa maelekezo ya udhamini wake. Jifunze kumsikiliza Mungu kabla ya kufanya ufanyacho. Tenga muda wa Kumwambia Mungu nishuke ama nibaki. Naongea na kanisa. Tumepata hasara, tumeenda kokote. Tumepata hasara, tumefanya kila biashara. Mungu amekwambia usifanye chochote kwa miemko. Hata kama umepata pesa ya ghafla, usifanye kwa miemko. Mdhamini lazima kudhamini. Naongea na mtu wa Mungu ambaye huu ni mwanzo wa mwaka huu. Akamwambia usishuke. Mpango wake ni kushuka. Kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Njia za Mungu si njia zako. Fata njia za Mungu. Kwa kitaka mdhamini akudhamini, mfuatilie. Akamwambia Isaka, nenda Gerari, mimi nilimbariki baba yako kwa sababu alishika sheria zangu na maagano yangu. Wewe dogo umezaliwa na baba, ufuate ya baba. Soma Biblia. Ibrahimu alipokufa mali zote alimwachia Isaka. Lakini kufika Mwanzo 26, Isaka hana hata senti, afilisika. Kama mali ulizopewa zina agano la udhamini ambao sio wa Mungu, hizo mali zitaondoka hata ungezitakasaje. Narudia tena. Kuna watu mmerithi mali zina maagano ya kichawi na kishirikina. Na walipokupa mali wanikwambia bwana, kila mwezi ingia ndani ya jumba lile. Kila mwezi nenda kwenye masale. Kila mwezi nenda kwenye nyaruju, wewe uende. Hizo mali zitaondoka. Narudia tena. Ukirithi vya mganga wa kienyeji lazima viondoke ili Mungu akupe vya kwake. Ona vitakasa. Havijawahi kutakaswa, vina damu za watu. Usije ukaona mali zimeondoka ukaanza kupiga kelele. Mungu anataka akupe za kwako. Isaka alipokataa kushika agano na Ibrahimu, Mungu akamwacha. Akafanya. Akaanza kupata taabu. Angalia vizuri pale. Anamwambia baba yako nilimbariki, wewe ukishika itakubariki. Akalima shamba, ule mstari wa 12, akapata mali. Mwanzo 26 mstari wa 25, akaweka agano la udhamini, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Kuanzia siku hiyo akawa Mungu wa Isaka. Isaka alirisi mali na mali zile ni za kiagano. Yeye akakataa kuishi kwenye agano. Ndio maana ukisoma pale Mwanzo 26 mistari ya mwanzo, Mungu anamwambia baba yako nilimbariki kwa sababu. Maana yake wewe una vigezo vya kula vya Mungu wakati umtaki Mungu. Kwa hiyo akamwambia tafuta chini ya agano langu sasa. Akaenda akalima, akapata, akawa tajiri. Mstari wa 26, Mwanzo 26 mstari wa 25, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Hiyo ndiyo madhabahu ya kwanza ya Isaka, na Mungu akaitwa Mungu wa Isaka. Kwa Mungu hawezi kuwa mdhamini wako usipoingia kwenye agano lake. Huyu Yesu huyu ni wa tofauti kabisa, si wa kila mtu. Yesu Kristo kafa, anasema njooni kwangu, wewe hujaenda, hawezi kuwa wa kwako. Ndio maana kuna wengine wameokoka, kuna wengine wanakataa, wanakwambia hakuna kuokoka. Hawajamuona Yesu anayeokoa, wanamuona Yesu anayechunga dini ya Kristo. Sigombane nao. Siku watakapomuona Yesu Mwokozi wataokoka. Kuna watu walimfuata Yesu kama mwalimu kuuliza maswali. Kuna watu wengine walimfuata Yesu kama fundi seremala wauzie vyombo. Lakini kuna watu walimfuata Yesu kama Mwokozi akawaokoa. Yesu kwako ni nani? Kwa huyu mdhamini unavyomuona ndivyo atakavyokudhamini kati ya wewe na mtu mwingine. Katikati ya Gerari kulikuwepo njaa, Isaka alipata mali. Na katikati ya Tanzania kuna watu watakuwa maskini, wewe utakuwa tajiri. Jirani yako kutokuwa na mali haina maana wewe.